Tuwakatae kwa nguvu zetu zote wachache wanaopandikiza chuki, uhasama na mgawanyiko kwenye maeneo haya. Ninyi mnaoleana, ninyi mnasaidiana, ninyi mnazikana. Nani ambaye ameshindwa kuishi hapa kwa sababu ya changamoto ya mpaka? Yupo? Wachache wasipandikize chuki kwenye mioyo yenu, wasipandikize chuki. Nani ambaye mtoto ameshindwa kupata viatu kwa sababu ya mpaka hapa? Nani ameshindwa kupata mchele kwa sababu ya mpaka hapa? Nani ameshindwa kupata dawa za zahanati kwa sababu ya mpaka hapa? Wachache kwa maslahi yao wanataka kugawanyisha kipande hiki. Niwaombe sana wananchi, hebu shikamaneni. Historia ya mamlaka za kiutawala inatoka mbali. Leo hii ukifuatilia historia ya wilaya ya Kisarawe, yawezekana haikuwepo, baadaye ikawepo, kama ambavyo wilaya ya Ubungo haikuwepo na sasa ipo. Mkoa wa Dar es Salaam ulikuwa na wilaya zake tatu: Temeke, Ilala na Kinondoni. Baadaye Temeke ikazalisha Kigamboni, Kinondoni imezalisha Ubungo. Na kwa sababu Watanzania wanaendelea kuzaliana, wanaongezeka, mamlaka za kiutawala zinaweza kuendelea kufanya nini? Kuongezeka. Mipaka huhama na kubadilika. Kwa nini mfikie hatua ya kunyosheana vidole? Nikuombe Mheshimiwa DC mwenzangu, mara baada ya haya, wanaoleta chokochoko wanafahamika. Tunase mmoja baada ya mwingine. Tunase mmoja baada ya mwingine. Ukiwaacha hawa watu hivi, tukiwaacha, mbegu wanayotaka kuanza kuipanda, kuna siku tutakuja kusikia maiti imeozea ndani, wanaoneana haya kwenda kuzika. Na unaweza ukakuta usiku kucha watu wamepita na makampeni, kesho kesho kesho. Sisi leo tumewaonyesheni mfano. Hata mngetuambia mkutano huu sisi tukaufanyie Kigamboni, tungeenda. Ni sehemu ya Tanzania. Ndio maana mikutano mingine inakwenda inafanyikia Dodoma, inakwenda kujadili mambo ya Dar es Salaam. Nimetumia dakika nyingi kuwakemeeni, na kwa kweli niwapeni maonyo makali ya kupandikiza mbegu ya chuki, mbegu ya uhasama, mbegu ya mgawanyiko, mbegu ya mtawanyiko, wakati ninyi ni ndugu. Na wananchi mlio wengi, msiingie mkenge kwenye manufaa ya watu wachache. Watawasukumeni na kuwachochea chochea kwa hofu na vitisho mbalimbali. Lengo wanajua wanachokitafuta nyuma yake kwenye hili jambo.
Gerezani kwa miaba zino wa majambazi sugu.
Kwa hiyo niwaombe sana tuzungumze katika hali ya amani na utulivu. Nimewachanganya hivi iwe ni ishara muendelee kuchanganyika hata baada ya kuondoka kwetu. Mcheke mkifurahi.
Pale hawaendi. Alafu kuna watu wa huku wadogo tu wanatuchonganisha na afisa ardhi wa Kisarawe. Wanatuchonganisha.
Kwa maslahi yao binafsi. Huku kuna mgogoro, kuna wengine wafanye shughuli yote wanaishi kwa ajili ya kuuza viwanja tu. Ndio issue iko hapo. Yaani issue iko hapo. Mtamtafuta mchawi na kile mambo yote yako hapo. Leo hii tunaingia kwenye migogoro. Sisi tunaosimamia migogoro kutetea wenzetu wasidhulumiwe maeneo, tunaambiwa kwamba tumepewa, mzee mkuu leo nafahamu kwa nashukuru sana. Tumepewa kesi ya mauaji. Mimi moja wapo. Kabla sijapewa kesi nilimwambia Beatrice, nimeambiwa nitapewa kesi ya uhujumu uchumi. Nilimwambia. Dada akasema tunakuja kwenye mkutano, lieleze hadharani watu wajue. Mwenzangu alipewa kesi ya uhujumu uchumi anaitwa Nyoni. Sisi na wajumbe baadhi tumepewa kesi ya mauaji. Mimi silaha sijui. Nimefuatwa saa 7, lakini polisi wanatimiza wajibu wao. Wanaposikia tetesi lazima tufuatwe. Kwa hiyo mimi siwalaumu polisi. Ila namlaumu yule kwa maslahi yake binafsi ya ardhi anatutengenezea makesi mazito mazito. Hicho kitu mimi sijapenda ndugu mheshimiwa. Sijapenda kabisa. La pili tunasema kwamba mchawi yuko wapi? Pale kuna kesi. Kulikuwa kuna kesi ya kiwanja pale. Ile kesi imehukumiwa muda mrefu. Kuna watu wanapandikiza watu kwenye maardhi wao wanakaa pembeni. Yaani kuna mchezo mkubwa sana. Nimeenda kwenye ile kesi kabla haijahukumiwa yule jamaa akasema kwa nukuu, mwenyewe yupo ataeleza vizuri mwenyewe kesi. Akasema tusuluhishe. Hawa wenzetu wakakataa, sitaki niwataje jina kwa usalama. Hawa wenzetu wakakataa, wakasema hapana, tuendelee mbele kwa taarifa tulizozipata. Baadaye kesi ilipoenda sasa inafika mwisho, hao waliokataa wakawafuata wale, bwana njoo tuongee pima, akasema mlikataa mara ya kwanza, tusubiri hukumu inasemaje. Hukumu ilipotoka mahakama kuu, hawa wamepigwa, ambao wenye kikundi chao hapo wanasema Kisarawe. Wamepigwa na wanakimbilia Kisarawe. Yaani wao wanakimbia, wanajua Ubungo huku ni moto unawaka, wanakimbilia Kisarawe ndio wanatetewa. Sasa wakaja kuweka stop order akiwepo na mwenyekiti Pindaeli. Nikamuuliza Pindaeli, mahakama kuu imeamua huyu kashinda kesi. Muelewe jamani viongozi. Kashinda kesi hii eneo lake. Leo unakuja kuweka stop order kwamba aende kule. Mahakama kuu wakajenga hoja wakasema kwamba mahakama kuu haina mamlaka kwa hukumu Dar es Salaam. Wa sheria watatusaidia, mahakama kuu ina mipaka au ina mipaka? Sijui. Umeelewa? Ndio hoja msingi kwa ajili ya viwanja. Sitaki niwataje jina, tunapewa makesi makubwa makubwa sana. Wanatuchonganisha na watu wa ardhi, wanatuchonganisha na mapolisi wetu wa Kisarawe. Juzi tulipokamatwa, OCD mwenyewe alisikitika. Akasema jamani, kama ni kweli hivi watoe, tukatoka pale. Na mkuu wa wilaya nadhani ulikuwepo, ulifika pale, na tunashukuru Mungu atusaidia. Tumepewa, na sio sisi, watu wengi, ukisema Kisarawe tu unapewa kesi nzito. Kwa hiyo cha msingi viongozi wangu ninachowaomba huku bwana, sisi ni watu wenyewe kwa wenyewe. Na after hizo wanasema, wanatuambia wenyewe kwa wenyewe ndio tunachomeana huko.
Sasa ili tutoke hapa tulipo, maelekezo yetu la kwanza, tunataka tuwe na timu inayowahusisha wananchi ninyi wenyewe, ambayo pia mtakwenda kuungana na timu ya wataalamu ili mkaujue undani wa mgawanyiko wa eneo hili kiutawala toka wakati wa Kinondoni na Ilala, Kinondoni na Ubungo, na mpaka na mipaka nini ya Kisarawe, ili wawakilishi wenu wawe sehemu ya kujua undani wa mgawanyiko wa mipaka mwanzo mpaka mwisho. Kuliko tukisimama hapa tukasema hii ndio GN inasema 1 2 3, lazima marumbano yatafanya nini? Yatajitokeza, kwa sababu bado hamjapitishwa kuuelewa huu mchakato. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hapa hapa mtatuambia wale wanaoamini kwamba hapa ni Ubungo, mtapendekeza watu wenu wanne hapa ambao wataingia kwenye hiyo timu, na wale wanaoamini kwamba hapa ni Kisarawe wanatoa watu wangapi? Wanne. Mnakwenda kuingia kwenye hiyo timu ya kufuatilia GN. Hata hii GN mpya, kama kutakuwa kuna ulazima wa hiyo timu kufika Dodoma, mtafika na wananchi mkifanya nini? Mkiwemo, ili kwa pamoja tukija hapa kazi yetu inakuwa ni ndogo tu. Haya, wale wananchi mliokuwa kwenye timu tuambieni, ndani ya timu hiyo mmejifunza nini? Mmeelewa nini?
Wanaoelewa kuna hivyo vitu, lakini wengi wetu hatuelewi hali halisi iko vipi. Na kizuri zaidi ambacho mimi binafsi kimenipa faraja ni kwamba asilimia kubwa yetu tunasema kwamba tunachotaka ni kujua ukweli. Haijalishi niko Kisarawe, haijalishi niko Ubungo, nataka nijue ukweli. La kufanya haya yote ni kushirikishana ili wote tuwe kitu kimoja. Sisi wote ni Watanzania, lengo letu ni kuishi kwa amani na utulivu na kuijenga Tanzania yetu. Hatuwezi kufanikiwa kwenye hilo kama tutakuwa na migogoro ambayo haina tija.
Kwa hiyo niwashukuru sana kwa hatua hii, lakini pia niwaeleze tu kwamba timu ambayo tumeiunda leo itakuwa na wiki 3 za kufanya kazi yake. Hatutaki kwenda mbali ili tusije tukasahau. Kwa hiyo tutakuwa na wiki 3 za kufanya hiyo kazi, kisha tutaangalia muda mzuri, tutarejea kwa ajili ya kupata ufafanuzi zaidi. Kwa kipindi hiki niwaombe tuendelee kuwa watulivu, tuendelee kushirikiana. Wenye viti tumewaona. Wenye viti mfanye kazi yenu kama ambavyo maelekezo mliopewa. Hakuna jambo ambalo litaamuliwa kwa mmoja wenu bila mmoja wenu kujua. Kwa kushiriki, kwa saini kabisa, tukubaliane kwamba wote mmeshiriki ili twende sawa. Kila jambo kubwa ambalo linawashirikisha eneo hili lazima mshiriki wote kwa pamoja. Angalizo lililotolewa na lirejea, isiwe sasa ndio rungu la nyie sasa kuanza kuuza maeneo ya watu ovyo. Kuweni waangalifu, majukumu mliopewa na wananchi ni makubwa, yatimizeni kwa uadilifu mkubwa. Huu umati wote unawategemea nyie. Kesi nyingine zote zilizotolewa hapa, utaratibu wa kesi upo, tufuate huu utaratibu ili tuweze kwenda vizuri. Sawa ndugu zangu? Baada ya kusema hayo kwa kifupi kabisa, kwa niaba ya mwenyekiti mwenzangu niseme mkutano huu nimeufunga rasmi na niwatakie majukumu mema.